Ndugu zangu, kwa nini sekta ya kilimo? Kwa nini nimeelekea kwenye sekta ya kilimo? Kuna mambo matatu makubwa. Kwanza, sekta hii ndio imeshika watu wengi kule chini, na watu wengi wanyonge maskini wako kule chini, na ndio wenye sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi, wako huko wengi wao. Sasa lengo ni kuwainua kutoka waliko, basi tuwainue kidogo. Tutakapoanza safari yetu ya Vision 2050 tuwe tuna watu sio fukara wa chini kabisa, lakini tuna watu ambao tumewanyanyua na tunakwenda nao kwenye safari vizuri. Lakini la pili, dunia hii inakumbwa na kutokuwa na uhakika au usalama wa chakula, food insecurity, dunia nzima. Lakini Afrika ndilo bara linalotegemewa kuzalisha chakula. Ukichukua Afrika, Tanzania, sisi hatuna sababu ya kuwa nyuma kwenye uzalishaji wa chakula kulisha Afrika na kuilisha dunia. Kwa hiyo hiyo ni fursa ambayo Tanzania tumepewa kutokana na matokeo yanayotokea duniani ya kutokuwa na usalama wa chakula. Lakini la tatu, sekta hii ndiyo inayoahidi ajira kwa vijana wetu ambao ni zaidi ya 60% ya population yetu. Hapa ndipo ajira zao zilipo. Tukifanya vizuri, vijana wengi watajiajiri au wataajiriwa katika maeneo haya. Na ndio maana serikali tumeelekea katika sekta hii ya kilimo ambayo ndani yake kuna kilimo mazao, kuna ufugaji, lakini pia kuna uvuvi. Kwa hizo ndizo sababu kubwa. Sasa kama mlivyosikia kwenye ziara zangu za mikoa ya Rukwa, Katavi na Morogoro, nimekuwa nikiwashukuru sana wakulima wa Tanzania kupitia wakulima wa mikoa hiyo. Juzi pia kwenye sherehe za Nane Nane nilitumia fursa hiyo kuwashukuru wakulima, wafugaji na wavuvi. Nilifanya hivyo kwa dhati ya moyo wangu kutokana na nafasi yao katika kutuhakikishia uhakika na usalama wa chakula hapa nchini. Pamoja nao leo hapa wapo mashujaa wasioimbwa ambao pia wamekuwa na mchango mkubwa kwenye mafanikio hao. Nao si wengine bali ni maafisa ugani. Hawa ni mashujaa wasiosemwa na mtu, lakini uhakika wa chakula tunaojivunia nao, 128% ya utoshelezi wa chakula Tanzania unatokana na hawa watu, maafisa ugani. Lakini kama walivyosema wenyewe, inapotokea mambo wao mwisho, inapotokea maslahi kufikiriwa mwisho, na mambo yote ya wao mwisho. Lakini ndio maafisa ambao wanatuletea uhai na usalama na uhakika wa chakula hapa nchini. Utumishi wa maafisa ugani umetoa maana zaidi kwa uwekezaji mkubwa ambao serikali tunafanya katika sekta hii ya kilimo. Amesema waziri hapa. Imagine tumefanya mambo yote tunayofanya huku juu, lakini huku chini hakuna afisa ugani anayemwelekeza mkulima kutumia mbolea, kutumia vifaa tunavyopeleka, kupanda kwa wakati, na hivyo mkulima angefanya nini? Tunayoyazungumza leo yangekuwepo, tungeyapata, tusingeyapata. Tunayapata kwa sababu ya uwepo na kazi kubwa inayofanywa na maafisa ugani. Kwa hiyo matokeo ya ongezeko la tija kwenye uzalishaji na kuongezeka kwa mchango wa sekta ya kilimo kwenye pato la taifa kunachangiwa na juhudi za maafisa ugani pia. Hivyo maafisa ugani nanyi mnastahiki pongezi kubwa sana. Niliwashukuru wakulima kwa sauti kubwa, lakini leo ni siku ya kuwashukuru nyinyi kwa sauti kubwa pia. Leo tunakutana siku mbili baada ya maadhimisho ya Nane Nane. Nilipanga kufanya mkutano huu siku nyingi kidogo. Nilikuwa ninatamani Au ninatamani kufanya hivyo kwa kutambua mchango wenu muhimu katika kufikia malengo yetu katika sekta hii muhimu ya kilimo. Hata hivyo, nilipokuwa na wazo hili ilikuwa bado mvua ziko nyingi, lakini misimu ya kilimo inaendelea. Nikaongea na waziri baada ya nane nane, akaniambia kutakuwa kumeshavunwa, wakulima wanapumzika na maafisa ugani wanajitayarisha kwa kazi za msimu ujao. Nikasema ndo hapa hapa tukutane. Kwa hiyo leo nashukuru tumekutana. Tumekutana maana kwangu wazalishaji, wakulima na wanaowasaidia ndio kipaumbele changu. Sitaki kusema kuliko sekta zingine zozote zile. Watu wa afya ni muhimu, walimu muhimu, mainjinia muhimu, watu wengine wote muhimu. Wanaotupa uhai tukapata nguvu, tukafanya hizo kazi nyingine zote ni wakulima na hawa mabwana ugani. Hivyo ninafurahi kwamba nimeweza kukutana na baadhi ya maafisa ushirika na maafisa ugani, na ninafahamu wengine pia wanafuatilia kupitia vyombo vya habari, sababu nimeambiwa tuko live. Nafurahi pia kwamba kwenye mjumuiko huu wapo viongozi wa ushirika, wadau wengine wa vyama vya ushirika, makatibu tawala wanaoshughulika, wasaidizi wanaohusika na mambo ya uchumi na uzalishaji, pamoja na viongozi mbalimbali wa wizara na taasisi mbalimbali za sekta ya kilimo. Hivyo ujumbe wangu leo utawafikia wote kwa umoja wenu. Ndugu zangu, tunapoapishwa viongozi wenu, katika kiapo chetu kile kuna kijiparagraph kinasema nitaisimamia na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mimi katika kazi zangu na katika hotuba zangu napenda sana kwenda kwenye vifungo hivyo, kwa sababu niliapa nitaitetea na nitaitumia. Sawa, eh? Kwa hiyo ibara ya 8(1) kifungu kidogo cha C ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema lengo kuu la serikali ni ustawi wa wananchi. Lakini ibara ya 35(1) inaeleza kuwa shughuli zote za utendaji za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zitatekelezwa na watumishi wa serikali kwa niaba ya Rais. Katika kutekeleza jukumu hilo la kuleta ustawi wa wananchi, mwelekeo wa serikali yetu ni kujenga uchumi jumuishi unaochochea maendeleo vijijini na kuongeza kasi ya kupunguza umaskini kwa wananchi mmoja mmoja, lakini kwa jamii kwa ujumla. Sasa kwa kuzingatia vifungu hivyo vya katiba na mwelekeo huo wa serikali, ni dhahiri kwamba maafisa ugani na maafisa ushirika mna umuhimu mkubwa katika kutimiza azma hiyo. Katika kuweka msingi mzuri wa kufikia malengo haya, serikali kama walivyokuwa wakisema mawaziri hapa iliongeza bajeti kwenye sekta ya kilimo mazao, lakini kwenye sekta ya mifugo, uvuvi na uvuvi. Ongezeko walishalisema. Kwa mfano, kwenye sekta ya kilimo mwaka 21 tulikuwa na shilingi 290 bilioni. Leo mwaka wa fedha 24/25 ni trilioni 1 bilioni 248 na zingine juu. Lakini kwenye sekta ya mifugo ilitoka kutoka shilingi 66.8 karibu 67 bilioni mwaka 21 hadi leo tunazungumza bilioni 460 milioni 330 na kitu. Ongezeko hili la bajeti lililenga kuongeza tija kwa ukubwa wake katika sekta ya kilimo au sekta za uzalishaji kupitia matumizi ya mbolea, usambazaji wa mbegu bora, kujenga miundombinu ya umwagiliaji maji na majosho, kutoa chanjo, kupima afya ya udongo na mengine mengi ambayo waziri ameyasema hapa. Lakini pia tuliona miongoni mwa changamoto kubwa mliokuwa mkikabiliana nayo ilikuwa ni usafiri wa kuwawezesha kufika kule wananchi au wakulima waliko au wafugaji au wavuvi waliko.
Hivyo serikali iliboresha mazingira yenu ya kazi na kuongezea uwezo wa kuwafikia wananchi. Mwaka juzi, waziri amesema mwaka juzi na mwaka jana pia tuliwaletea usafiri, yani pikipiki, na juzi wakati wa 8/8 tulikabidhi magari yaliyoandikwa pembeni kama waziri alivyosema, lakini pia nilikabidhi pikipiki kwa ajili ya maafisa kilimo na makatibu tawala wasaidizi, magari kwa makatibu tawala wasaidizi, lakini pikipiki kwa maafisa wa kilimo mikoa waliobaki. Lakini pamoja nasi leo hii tupo na maafisa kutoka ngazi za halmashauri au katika ngazi mbalimbali ya Tume ya Ushirika wenye dhima ya kuhakikisha vyama vya ushirika vinaanzishwa na kuendeshwa kwa kuzingatia kanuni za kimataifa ambazo ni ushirika wa hiari na uzingatiaji wa demokrasia kwenye ushirika huo. Nafarijika kwamba wanaushirika mmeanza kufanya mabadiliko, na nilikuwa namsikiliza vizuri mwenyekiti wa Tume ya Ushirika. Yale yote ambayo leo nilikuwa nataka kuzungumza na wanaushirika kama changamoto, nimefurahi kwamba tayari tume kama Tume ya Ushirika inayosimamia hizo shirika mbalimbali mmeanza kuyafanyia kazi kama ulivyoyafafanua. Nilikuwa nataka uendelee tu useme na hili tumemaliza, na hili tumemaliza, na hili tunafanyia kazi. Lakini yale saba ulioyaeleza nimefurahi sana, na niwaombe sana muendelee kuyafanyia kazi. Lakini nina taarifa pia kwamba wanaushirika mmeanzisha mfuko wa tafiti za ushirika, na ni matarajio yetu kwamba tafiti zitakazofadhiliwa au zitakazofanywa kupitia tume hii ya ushirika zitalenga kuongeza ufanisi wa ushirika nchini au kuwezesha kudhibiti, kuhamasisha ile kazi maalum ya tume ya ushirika ya kudhibiti au kusimamia wadau wa ushirika. Kwa tafiti zitakazofanywa zilete matokeo na zitoe njia kwa tume ya ushirika wajue nini cha kufanya ili kuondoa changamoto zilizopo. Ndugu zangu, kihistoria vyama vya ushirika nchini vimekuwa na mchango mkubwa kwa nchi yetu. Vilisaidia kipindi cha kudai uhuru. Vyama hivi vya ushirika vilitoa mchango mkubwa kwenye maendeleo ya wananchi vijijini na vilisaidia kutoa viongozi wa awamu ya kwanza, akiwemo wote tunamjua hayati Sir Clement George Kahama, ambaye sio tu alisomeshwa na ushirika hadi nje ya nchi, lakini pia alihudumu katika ngazi ya waziri kwenye serikali ya awamu ya kwanza. Viongozi wengine wa awamu ya kwanza ambao ni zao la ushirika ni pamoja na hayati Nsilo Swai, Jeremia Kasambala na Paul Bomani. Hao wote walitokana na vyama vya ushirika. Viongozi hao waliendelea kutoa mchango wao hata baada ya serikali ya awamu ya kwanza. Kwa mfano, mwaka 2001 Sir George Kahama aliongoza kamati maalum ya kumshauri Rais Mkapa kuhusu kufufua, kuimarisha na kuendeleza ushirika nchini. Kamati hiyo iliainisha matatizo sugu 10 ya ushirika ambayo yameendelea kuwa rejea ya serikali kupima ufanisi wa ushirika au wa ushirika nchini na kufanya maboresho. Kwa hiyo mtaona jinsi vyama vya ushirika vilivyo muhimu kwenye maendeleo ya nchi yetu. Alama za historia ya manufaa ya ushirika nchini zipo nyingi na ziko wazi. Kwa mfano, maendeleo ya kielimu katika mikoa ya Kagera na Kilimanjaro ambako ushirika ulianzia kabla ya uhuru yako dhahiri. Waliotoka ndo hao ambao nimewataja. Ushirika ulijenga shule, zahanati, hoteli, viwanda vidogo na kuchochea maendeleo kwenye jamii hizo. Na kwa mujibu wa takwimu za Umoja wa Mataifa, 12% ya watu duniani wako kwenye ushirika. Aidha, takwimu hizo zinaonyesha kuwa vyama vya ushirika vikubwa 300 duniani Vina pato ghafi kiasi cha dola za Marekani trilioni 2. So si ajabu leo tukifanyiwa tathmini vyama vyetu vya ushirika hapa kuwa na trilioni 20 kwa fedha zetu za Tanzania au pengine zaidi ya hapo. Hii inaonyesha kwamba vyama vya ushirika vina uwezo wa kuwa na mali nyingi ndani ya nchi. Umoja wa Mataifa pia unatambua ushirika kama moja ya nyenzo za kutekeleza mipango ya maendeleo endelevu, yani SDGs. Nadhani ukiangalia lengo la 17 linalosema partnership nadhani na collaboration, linazungumzia ushirika. Kwa hiyo hata Umoja wa Mataifa unajua kwamba ushirika ndio chombo kitakacholeta maendeleo. Hivyo ndugu zangu, manufaa ya ushirika kwa jamii sio nadharia, ni jambo dhahiri kabisa na ni jambo linalotambulika kimataifa. Ndio maana kila tarehe 6 ya mwezi wa 7 dunia huadhimisha siku ya ushirika duniani, na sisi mwaka huu tuliadhimisha kule mjini Tabora. Ushirika oye! Nachoweza kusema ni kwamba ushirika ukiimarishwa